Kwa maana wasikilizaji, jamani, nilisema kama hujawahi muona Maneno Dagama, tumekuwa tukisema Maneno Dagama, tuma meseji moja basi utamuona siku hiyo, lakini utamuona Steward.
Basi leo bwana, sijasoma ujumbe wake, sikukutana nao kwenye mtiririko kule. Kwa nini asiniibukie?
Akasemaje?
Ona mwande tulichosema. Mnasema tusitume nyingi, ningetuma nyingi ungekuwa umesoma. Leo hujasoma kabisa message yangu.
Nimetuma moja. Ukasemaje sasa?
Ah, sijajibu.
Ukanyamaza. Sasa hapa ndo unamjibu sasa.
Sijajibu. Mimi sio mwepesi kujibu hiyo mtu akija inbox. Sasa nakwambiaje maneno?
Dagama.
Sio kila muda utasikia ujumbe wako na sio given kwamba ukituma utasomwa. Tunaenda na muda. Kwa hiyo leo kabahatika mwingine, tuliuona wa mwingine. You never know, kesho tunaona wa kwako, ama tukiendelea hapa pia na mada zetu nyingine ukaweka tukaona. Bwana.
Lakini jamani, basi umenikumbusha kitu Shadrack.
Ndiyo.
Nitumie tu nafasi hii kumwambia Steward Mkonongo. Steward Mkonongo anapatikana kule Itaka bila shaka.
Mbuzi yo.
Mbozi hiyo. Amtafute mwenyekiti wao Noeli Nkulikwa. Ana ujumbe pale. Noeli Nkulikwa kuna ujumbe ambao nimtumia kuhusiana na hawa watu.
Yeah. Yeah, okay.
Kuna huyu anaitwa Steward Mkonongo, lakini pia na muuza mayai maarufu.
Ndiyo.
Hawa watu nawatafuta sana.
Okay.
Lakini pia kuna yule Nsifukwe kutoka pale Mpemba, anaitwa
Anaitwa Simfukwe.
jina la pili anaitwa Simfukwe. Yaani hapo usinione hivi namtafuta hapa jina lake la kwanza, lakini na yeye anapatikana Mpemba.
Okay.
Nadhani wakiwa pamoja na huyu Rehema Mwakatoga, maeneo hayo wanapatikana hapa, anaitwa Miriam Simfukwe.
Mwakatoga. Okay.
Hawa watu watatu hawa na shida nao sana.
Okay.
Lakini ujumbe wao kwa mwenyekiti wao Noeli Nkulikwa.
Wanakupataje? Zinawezekana hao
Yaani nikisema wamtafute Noeli Nkulikwa washanipata.
wamtafute Noeli.
Yaani hapo Noeli Nkulikwa yeye atanitafuta, kishawapata atanitafuta mara moja na tutaweza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nawaita.
Okay.
Na watafuta sana.
Sawa.
Kila nikiwatafuta hewani siwapate. Kwa hiyo tukukaribishe sana be.
Utatukesha uti maana sasa
Wewe umetoka wapi kwani?
umetumia kwenye magazeti yetu kutangaza watu.
Hamna shida.
Sawa.
Lakini hawa ni wadau ambao ndio wageni wetu maalum watakuwepo hapa, wasikilizaji wote.
We fanya hivi. Mprintie invoice. Unapotoka tu hapo mpatie.
Maana umetupotezea.